Sababu kama kuna ukombozi wa Mungu utakuja kutokea, sio ukombozi wa kwanza kuhangaika kujenga nyumba ya kuishi, ni ukombozi utakaokuwa na kila kitu bila sisi kukihangaikia. Kama kuna ukombozi, yani kama kuna siku Mungu kwa neema yake ataona sababu ya kuwaokoa na kuwasaidia watu wema, mimi nakwambia hatutaenda kutafuta tujenge nyumba. Na hapa mfano kidogo, jana juzi, wakati fulani, mahali fulani, kama nilivyoongea jana, tulikuwa mahali fulani. Hapo mahali tulipokuwa, katika moja ya lugha iliyoongelewa, kama ni Mbarikiwa, ukitamka tu kwamba munisamee na nimewasamee, sisi tunakuja kutoa support ya kujenga kanisa pale. Sikie. Na kama kuna chochote kinachohitajika kwenye maisha yenu, kwenye maisha yako, kipo tayari. Kipo tayari. Hiyo ni watu tu, ni watu. Hao hao waliokuumiza, hao hao ndo wanakaa wanasema barikiwa. Yaani ya mambo tukifika mara tu tukasema wale wa nyuma, yule mtoto wako aliyekufa yule, endelea kutupongeza sisi tulioua, endelea kuwapongeza walioua, endelea. Yaani yale yafanye tu yale mambo yako sawa, yale achilia. Najua wenyewe kuachilia manake lifanye sio tatizo. Mimi sio mlokole wa aina hiyo. Mimi tatizo ni tatizo, linaitwa tatizo, litaitwa tatizo miaka yote ya dunia itakayokuwepo. Achilia, usiite tatizo, usionyeshe kulia, usionyeshe kuumia. Alafu baada ya hapo, hebu wewe njoo useme, njoo useme ni nini na nini na nini na nini kinatakiwa. Kwa sababu sisi wewe tumebaini wewe ni mtu mwema. Na nielewe? Hivi hapo tunaweza tukaanza kupambana kutafuta kujenga nyumba kwa ili tusipange. Ni watu wanakaa, wale wale ambao wako kwenye upande wa waliokuumiza, hao tu, kwa kuona kwamba wewe ni mtu mwema, hao wanao uwezo wa kukupatia kila kitu. Je, Mungu akikuokoa yeye na nguvu zake yeye, akawatisha adui zako chini ya nyayo zako, kweli utaanza kuhangaikia nisizeeke nikiwa kwenye nyumba ya kupanga? Nilijiuliza sana. Swali la pili nikasema, ulokole ni furu bangi kabisa. Mimi nawaambia ulokole ni furu bangi. Kwa sababu haukusaidii kujua somo gani linafaa wakati gani, fundisho gani linafaa wakati gani. Hamna. Kama kinarudi wanasema mimi kugeuka kwanza kukubali elimu ya kujitegemea. Sasa hapo sio kujitegemea, hapo ni swala la elimu ya kuwa na vitu na ziada. Sababu kujitegemea ni swala tu la asiweko mtu anayejua pasipo yeye Hauwezi kumove. Yaani ukiishi tu maisha ambayo hakuna mtu anayejiona kwamba pasipo yeye wewe huwezi ukamove, hapo unajitegemea. Si swala kwamba mtu akikupa msaada, akikusaidia sehemu fulani, mkashirikiana sehemu fulani, sio kwamba haujitegemei. Hata tajiri wa kiwango chochote husaidiwa. Husaidiwa mahali. Kwenye swala la kujitegemea hakuna hapa mtu ambaye hajitegemei. Na sehemu kubwa Afrika, Tanzania wote tunajitegemea. Ila kwenye swala la kupata ziada, yani vitu ambavyo watu waje na mimi sijaishia kwenye kupanga, na mimi nimejengapo, na mimi ile nilisema kuokoka ni bangi. Kuokoka ni bangi. Kila ulichojifunza miaka fulani unajua ni cha wakati wote. Yaani kama tuliongea injili za mtaa kwa mtaa, maombi ya mifungo na mikesha mingi, unajua ni wakati wote. Tuliongea sala na kazi, kazi sana, kazi sana, lazima yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Ni vitu vidogo vile vingi vile ndo Mwokozi, ndo Mwokozi. Lazima uwe na akiba za kutosha. Akili yako hiyo imeganda pale pale. Yako maandiko yanasema wakati huo atakaye, hebu nisome hiyo katika Mathayo 24. Mathayo 24. Soma tu mstari mmoja pale kidogo pale. Mathayo 24 mstari wa 17.
Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 17 anasema,
18,
naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Wala asirudi. Haya maandiko bado miaka mingapi mtayatumia? Haleluya. Hawezi sema ni kipindi hiki au kipindi kijacho, ila tu kwa akili yenu haraka haraka maandiko haya bado miaka mingapi mtayatumia? Haleluya. Yaani katika hali zote, miaka yote, wewe unachojua maisha yani vyote hivyo wanavyokuwa navyo watu hivi lazima tuwe navyo. Ni vema ujue kuna vitu tunakuwa navyo kwa ajili ya kutupelekea eneo fulani, na ndio nilichohubiri wakati wote kwamba tunafanya kazi, tutakuwa na vitu. Shida yetu sio vitu, shida yetu ni kuendelea mbele kwa sura zote na hali zote tunazotakiwa kuwa nazo pasipo kutikiswa. Sasa mimi sio Mackenzie, mimi sitazuia watu msifanye kazi. Na kabisa tukikaa hapa haufanyi kazi, mimi tutatofautiana tu. Mimi nitakuhamasisha, mimi ni yule yule nitakuhamasisha fanyeni kazi. Ila fanya kazi pia, kwa sababu hajasema aliye shambani tu aondoke, kikubwa tu asirudi nyuma. Hajamalizia pale kwamba aliye shambani aondoke shambani, akimbia aendage mbele. Imesema tu aliye shambani asirudi kuchukua na ile nguo, vyote akusanye vyote.
Kila ambacho anajua cha kwake kinatakiwa kwenye maisha yake vyote. Ikiwezekana anzie pale pale, aokotage karanga nayo zikuta pale na magimbi nayo yakuta pale, aendelee mbele. Yani magimbi au anaokota, maharage au anaokota, karanga zizo anazozikuta pale au anaokota, anakuta kama tu shati alivua akaiacha nyuma, au amejua hiyo ndo imetoka kwa upepo ulivyo, kuchukua shati ile ni maumivu, nitapotea.